Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Ama leo nimekuja na faida ama kukuletea dawa kwa mtu mwenye kusumbuliwa na sihiri inayotembea mwilini. Kwa mtu mwenye kusumbuliwa na sihiri mwilini mwake ama uchawi ndani ya kiwiliwili chake, kutumia mti unaoitwa kivumbasi. Vile vile usisahau kwamba sisi tunajishughulisha na tiba mbalimbali. Tunapatikana Chuini njia la Mawimbini. Kwa namba unaweza ukanipigia 0 nyota 255 776 19 19 42 au nyota 255 717 44 31 18. You can call me, my contact plus and 255 and 776 19 19 42 or plus 255 71 717 44 31 18. You can call me Yusuf. Na bila kupoteza muda, leo nimekuletea faida sio ndogo, ambayo chache kwa mtu mwenye kusumbuliwa na uchawi mwilini. Mtu atajua kwa dalili ya mtu mwenye kusumbuliwa na uchawi mwilini ama sihiri. Sihiri ni neno la Kiarabu, sihiri tafsiri yake ni uchawi. Sihiri min aljasadi, yani uchawi katika mwili. Kuna uchawi katika nyumba, biashara, sehemu nyingine. Hapa tupo lengo kukufundisha wewe uondoe uchawi katika mwili wako. Kwa hiyo sasa, chukua sadaka yako ya mchele kidogo, chukua sadaka yako ya mchele kidogo, chukua na unga sembe kidogo, changanya pamoja, nenda mpaka kwenye mti wa kivumbasi. Vizuri zaidi inapendelewa kuwa jioni ama asubuhi kabla ya kutoka jua. Ukifika pale kwenye mti unyunyurize, yani umwagie mwagie pembezoni mule. Baada ya kumwagia utasema, Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, hakika wewe ni muweza kila kitu, ujua siri na dhahiri. Walionifanyia mie unajua wewe, na kama yamenikumba na kama imetupiwa, wewe ndio mwenye kujua. Uchawi uliokuwa ndani mwilini mwangu, ila Mwenyezi Mungu jalie dawa hii ikaniondolee matatizo hayo ya kichawi ndani ya mwili wangu. Ukishasema hivyo, soma Alam na Sharaha 7 kurahisisha jambo lako. Alafu soma Qul a'udhu binasi 3, utasema Qul a'udhu falaq 3, Qul a'udhu falaq na Qul huwallahu 3. Hii utafanya uondoe Omar Makani. Omar Makani ni viumbe ambao waloharibu ile amali njema unaoifanya. Hii ni muhimu kwa watibabu kuijua dua hizi za Omar Makani. Lakini hili si somo lake, na somo hili nahisi hili tayari nimeshalieleza la Omar Makani. Fungua video za nyuma utapata kuiona. Pata video zangu za nyuma, bonyeza sehemu hii iliyoandikwa YouTube, yaani sehemu hii iliyoandikwa YouTube utabonyeza hapo, utabonyeza palipoandikwa YouTube, palipoandikwa YouTube, yani hapa, umeona hapa, utabonyeza, itafungua kama hivi. Funguka huku utaandika Boss Nyaw, Boss Nyaw. Ikifunguka zitakuja channel mbili, kuna hii ya Mchina, kuna hii ni ya kwangu. Hapa utakiwa bonyeze hapa palipoandikwa subscribe, yani hapa subscribe, uandike hapo subscribe. Sasa kwa maana hiyo, ili upate video zangu zote utabonyeza hapo.
Yaani unaona vizuri, yaani unatakiwa ubonyeze hapa, ubonyeze hapa, basi zitafunguka hizi video, channel itafunguka. Kuna mambo mengi sana utajifunza humu, video zote za nyuma zimo, mambo ya tiba, elimu mbalimbali utajifunza wewe mwenyewe pindipo utakapofungua. Usipate tabu, andika Boss Nyau, utafunguka, basi video zote utaziona humo. Tuendelee na somo letu. Tunazungumzia Omar Makame. Basi ukishasema hivyo, ina maana utasema Mwenyezi Mungu nakuomba wewe Mwinula, nenda kanyanyue bahati zangu, afya yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nenda kaondoe maradhi ndani ya kiwiliwili changu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nenda kaondoe uchawi ndani ya mwili mwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uchawi huu kama nimewekewa makaburini, njia panda, kwenye visima, kwenye mto, kama ndani ya mwili wangu nimetegeshwa njiani, pindipo nitapotumia dawa wewe nikachemsha na nikanywa, basi maradhi yangu yote yaniondokee. Uweke ahadi kama hiyo, uweke zana kama hiyo, basi kwa uwezo wa Mungu dawa itakwenda kukutibu. Baada ya hapo, chukua dawa yako, ioshe, fikicha vizuri, tia ndani ya dishi lako, tia maji, tia na ubani makaa, ubani maka au ubani zukra, tia kidogo, punje moja au mbili, chemshia. Utakunywa kikombe kimoja asubuhi, utakunywa kikombe kimoja mchana na usiku, muda wa siku 21. Kama unasumbuliwa na uchawi na haujatoka mwilini, njoo nipige bakora, labda huo sio uchawi. Wahadha, salamu alaikum. Sasa ziada, tumia dawa hiyo zen. Baada ya kutumia, rejesha mrejesho, vipi dawa imekusaidia au umeiona vipi? Leo tujifunze kwa njia yako, lakini kivumbasi ina faida nyingi nyingi nyingi, hatuzimalizi. Hiyo ni kivumbasi sehemu ya kwanza. Subiria tupate masomo ya baadaye, tutaendeleza mwendelezo wa kivumbasi sehemu ya pili. Basi sasa zaidi kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuonana na video mbalimbali na mwendelezo wa somo hili la kivumbasi, maana kivumbasi ina faida nyingi wala hatuzimalizi. Ahsantum. Boss Nyau Online TV, Online TV.